Asante kwa majina, mimi naitwa Dr. Rashid Suleiman, natoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro, Idara ya Sayansi ya Chakula na Uchakataji wa Mazao. Leo tumekuja kukamilisha mradi wetu, kufunga mradi wetu wa ubunifu wa teknolojia isiyotumia nishati, ambayo isitumia nishati kuhifadhi mazao ambao ni mboga mboga pamoja na mboga mboga na matunda. Katika mradi huu ambao ulianza 2019 unamalizika rasmi ni mwaka huu. Tumepata mafanikio makubwa, tumejenga hivyo vizimba vitatu kwenye sehemu tatu tofauti, lakini vile vile tumejenga coolbot nini inaitwa chumba jokofu katika soko la Mwanakwerekwe kwa ajili ya wafanyabiashara. Na teknolojia kwa wakulima wameipokea vizuri na tumeona wameipenda, na inaonekana kabisa inasaidia kupunguza upotefu wa mazao hususan nyanya au tungule kwenye kabla hazijaenda ila sokoni. Kwenye utafiti tumeona karibu asilimia, sasa hivi tuna asilimia 16 tu, ambayo zamani ilikuwa karibu asilimia 40 ya nyanya zinapotea kabla ya kuvunwa. Kwa hivyo teknolojia imetusaidia, imesaidia kabisa wakulima na ni rahisi na ni nzuri kuitumia. Lakini vile vile kwenye teknolojia hii tumesema tumeona vile vile inapunguza, sio tu inapunguza upotefu, lakini vile vile inapunguza vile vile ile contamination, ile kuharibika mazao na bakteria. Vile vile tumeona ile tukiweka kufanyia utafiti kuhifadhi kwenye kitu cha kawaida au nje ya ile chemba na ile ndani ya chemba, tumeona ule bacterial load au ule wingi wa bakteria umepungua sana. Kwa hivyo hii inafanya vile vile ni salama hata kwa mlaji ambao tuna kwa mlaji ambayo ndiye ambaye mnufaika mkubwa wa hii project. Asanteni sana.
Kwa kweli utafiti huu ni utafiti wa hali ya juu sana kwa sio wanyonge, wakulima wadogo wadogo. Kwanza mimi naitwa Shardi Shaban Amer na ni mkulima na ni mwanachama wa UWAMWIMA. Sasa imekuja kitu hii kwetu sisi wakulima wadogo wadogo ambayo inatusaidia kuhifadhia mazao baada ya kuvuna, kuchakatua, kuchagua kabla ya kusafirisha. Kwa mfano, umevuna bidhaa zako leo, umevuna matango ambapo matango unaona ni kidogo ya kupeleka sokoni, umevuna mapapai, papai unaona hizi hazitoshi kupeleka sokoni. Umelima passion au matunda kama hayo, unaona haya ni kidogo kwa kupeleka sokoni, hayatoshi, lakini ngoje kesho au kesho kutwa nichanganye pamoja nipeleke sokoni kwa pamoja. Unapata kuhifadhi ndani na unapata matunda safi mazuri, hayaharibiki. Pale unachanganya matunda ya siku tatu kwa pamoja unapeleka sokoni. Hiyo ndio manufaa makubwa sana tunafaidika nayo. Kwa kweli watafiti nalowaomba waongezee kusambaza hii teknolojia hii, na wakulima wenzangu wapite kule kwenye vile vituo vilivyokuwa tayari lazima hifadhi kama hizi waangalie na wakafanye vile vile, wasingojee kwamba bana ngoja niwekewe, hapana, tujikogee, tujisaidie. Kwa hiyo nawashauri wakulima wenzangu wapite kwenye vile vituo kama vile, waangalie hapa imejengwaje, hapa na maswala waulize, na wapate kujisambazia wenyewe, wajenge, wajisaidie. Hii nakumbuka labda pengine chini ya miaka 3 nyuma natumia hii na nikienda vizuri na nashukuru sana. Unajua hii unaweza kuweka hata kama tray ya 10, na kwa sisi wakulima wadogo wadogo sio ghalibu sana kuweza kuvuna tray 20, 30 kwa pamoja, hapana. Lakini unaweza kuhifadhi mpaka tray ya 10, 12 hadi 15 kwa uwezo wako tu mwenyewe ulikuwa nao. Unahifadhi leo 5 na kesho 5, kesho kutwa 5, kiasi mpaka tray 15 zaidi unahifadhi kutegemea na ukubwa wa ile na hifadhi yako uliojenga. Kuhifadhi hakuna gharama, lakini kule kujenga kile kitu chenyewe ndio kuna gharama. Kwa sababu kuhifadhi wewe ni kuvuna, una tray zako kabisa, unakwenda kuhifadhi, basi hakuna gharama yoyote nyingine. Labda gharama nyingine utumiaji wa maji, kwa sababu mna katika ile teknolojia yenyewe ya kujenga inabidi kuna mtiririko wa maji mle yanapita pita mle kwa ajili ya kufanyisha baridi yale mazao yako.